Stori kubwa leo ni kuhusiana na ishu ya Steve Nyerere kuweza kubisha au kupinga kutenguliwa kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Tunafahamu kuwa hivi karibuni baraza lilikaa na likamchagua Steve Nyerere kuweza kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Yaani yeye atakuwa akiwaongoza wasanii wote wa muziki Tanzania. Sasa kutokana na ishu hii, wasanii wakawa kama vile wamepanic, yani hawataki kuelewa kabisa kuhusiana na ishu hii kwamba kwa nini Steve Nyerere hawe rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Mtu ambaye haufahamu muziki, mtu ambaye sio mwanamuziki, mtu ambaye yani hata ukimwambia kuhusiana na swala la muziki anakuwa haelewi. Sasa kwa upande wa wasanii wenyewe wa muziki wameweza kupinga ishu hii. Ni wasanii wengi wameweza kujitokeza kupinga, wengine wamejitokeza kupinga kwa mafumbo, wengine wamejitokeza wazi kupinga kabisa. Lakini pia kuna ambao wamemkubali Steve Nyerere kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Lakini baadhi ya watu ambao wameweza kumkataa Steve Nyerere ni kama Diamond Platnumz, Mwana FA, AY, G Nako, Weusi wote kwa pamoja, Nay wa Mitego na watu wengi sana, ni wanamuziki wengi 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 sana. Sasa kutokana na ishu hii ya wasanii kupinga Steve Nyerere kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania, wakatoa option ya kwamba wanamuziki pamoja na wadau wa muziki, wafuatiliaji wa muziki kuweza kutoa maoni yao kutokana na ishu hii inayoendelea ya Steve Nyerere. So walialikwa siku ya jana kuweza kuzulia kwenye kikao ili kutoa maoni yao na waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza kutengua shauri hilo la Steve Nyerere kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Sasa jana waliweza kukaa kikao pale Mikocheni Palm Village na kuweza kuzungumza. Kiukweli wasanii wengi sana waliweza kujitokeza, lakini pia wadau wa muziki mbalimbali waliweza kujitokeza kuweza kupinga swala hili la Steve Nyerere kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Na kama ambavyo nimesema, ni watu wengi sana waliweza kuhudhuria, Wakazi, Mwana FA, AY, Weusi wote kwa pamoja, kina Karapina, watu wengi sana waliweza kuhudhuria, lakini wengine pia waliweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kwamba sisi hatumuhitaji Steve Nyerere kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Lakini kama ambavyo nimesema, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kulikubali swala hili kwamba fresh tu Steve anaweza kutuongoza kuwa rais wa shirikisho la muziki, anaweza kutuongoza wasanii. Ni kama Kusa. Kusa yeye aliweza kuposti kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram akimpongeza Steve Nyerere na kuamini kwamba yeye anaweza kuwaongoza wasanii kwa sababu wasanii wenyewe hawapendani. So akichaguliwa mtu ambaye ni msanii au aliwahi kuwa msanii, sidhani kama watu wengine wanaweza kutendewa haki, labda pengine haki zinaweza zikawa zinaenda kwa watu ambao labda wanajuana sana. Sasa hii ilipelekea ugomvi kidogo kati ya Kusa pamoja na Nay wa Mitego. Nay alicomment akaandika kwamba mwandiko huu sio wa Kusa, inawezekana ni wa shangazi yake Aunty Ezekiel. So yalitokea mambo mengi sana hapa katikati na nini. Tunafahamu kuwa Nay wa Mitego ni moja kati ya watu ambao wanapinga sana kuhusiana na issue hii ya Steve Nyerere. So kidogo kuna tafaruku ambazo zilikuwa zimeingia, kauli kupishana na nini, lakini final wenyewe wasanii walipewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao, na kiukweli waliweza kujitokeza watu wengi sana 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 sana. Sasa kwenye kujitokeza kutoa maoni kwamba hatumuhitaji Steve Nyerere kwa sababu haujui mziki, kuna watu ambao wanafahamu mziki, kuna watu ambao wanaujua mziki, yeye Steve hajui mziki na nini, lakini tayari ameshapewa nafasi ya kuwa kiongozi. Na kama tunavyomfahamu Steve Nyerere, baada ya kupewa nafasi hiyo alianza kutuonesha mbwembwe zake za kuimba mziki. Anasema yeye mziki anaujua tangu miaka hiyo. Lakini pia Steve Nyerere alituonesha mbwembwe nyingine za kuanza kutembea na bodyguard. Yaani ndani ya 2 days tu Steve Nyerere ameanza kutembea na bodyguard. Sasa watu wakasema hiki kitakuwa ni kituko. Lakini pia wengine wakasema kwamba Steve Nyerere atabaki kuwa mchekeshaji, aendelee kuchekesha, lakini sio kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Na pia hii ikaibua maswali mengi na tafaruku kubwa sana kwa wachekeshaji. Sasa Coy Mzungu aliweza kupost kupitia akaunti yake ya Instagram akiweza kuzungumzia swala hili. Kwa upande wake anahisi kwamba Steve Nyerere inamfaa nafasi hiyo, na sio kwamba mtu akiwa mchekeshaji hawezi kuwa serious na kufanya vitu vya kijamii. So kwa upande wake yeye anahisi kwamba Steve Nyerere yuko sawa, yuko sahihi kuwa rais, lakini pia wasiwachukulie watu wa vichekesho au wachekeshaji kama vile maisha yao yote hapo kwenye uchekeshaji. Hapana, kuna muda wanakuwa serious na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Sasa story kubwa iliyoibuka ni jana, Mwana FA wakati anatoa maoni yake, na tunafahamu kuwa Mwana FA ni mbunge na ana cheo kabisa kule, unajua eh? Kwa hiyo yeye akiongoza msafara ule au kundi lile la watu ambao walikuwa wakimpinga Steve Nyerere, wanampenda lakini kwenye swala hilo wanampinga, alikuwa ni Mwana FA. So Mwana FA alitoa masaa 48 kuweza kutoa jina jipya la rais wa shirikisho la muziki Tanzania ambaye atawaongoza wasanii wote wa muziki hapa Tanzania. Sasa baada ya kauli hiyo ya Mwana FA kuwa ametoa masaa 48 kwa baraza kuweza kutoa jina lingine, baada ya kutoa masaa hayo 48 kupewa jina lingine, pia Mwana FA akasema kwamba hata hilo jina lingine likija wataangalia namna ya kulipitisha. Kama wamelizika nalo watasema tumelizika nalo, kama hawajalizika nalo basi watasema hatujalizika nalo. Sasa masaa 48 bwana mzee mzima Steve Nyerere ameweza kuandaa press yake jana, akatangaza kwamba leo atakuwa na press pale Serena Hoteli, na kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua Steve ataongea nini, eh? Steve ataongea nini? Lakini ukiachana na jana kikao ambacho kilikuwa kimefanyika, kilichokuwa kimefanyika, watu wengi waliweza kumpongeza Mwana FA kwa kitendo ambacho kimefanyika, lakini zaidi kwa kuweza Diamond Platnumz kuweza kuposti kwenye account, kwenye Insta story yake akiweka picha ya Mwana FA na baadhi ya maneno kwa kusema kuwa yani maneno yanapita pale, lakini ameweka kofia ile ya King. Kwa hiyo amemappreciate sana Mwana FA kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini ukiachana na vyote, baada ya leo sasa Steve Nyerere kuweza kuandaa press na kuita watu, ameweza kuzungumza kwamba hawezi kujiuzuru kwenye nafasi hiyo, ataendelea kuwepo na bado hataendelea kuwepo, hawezi kujiuzuru. Na amesema hayo masaa 48 ambayo ameyatoa Steve, ambayo ameyatoa Mwana FA, basi hayo masaa aende akampe bibi yake, sawa eh? Yaani hayo masaa 48 ambayo alikuwa ameyatoa aende akampe bibi yake aweze kuyafanyia kazi. Lakini kwa upande wake yeye hawezi kujiuzuru na anajua yeye ndio yupo kwenye nafasi hiyo ya kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Lakini Steve, wasanii hawakuhitaji, hawakutaki, wamegoma, wamekwambia wewe upambane na uchekeshaji, lakini umegoma kabisa kutoka kwenye nafasi hiyo. So Steve ameweza kugoma kabisa kutoka kwenye nafasi hiyo na ameweza kuongea maneno mengi, kufunga mambo mengi sana kwamba hawezi kujiuzuru kwenye nafasi hiyo na hatarajii kujiuzuru wala kutoka, na wasitegemee kwamba kuna jina lolote ambalo litakuja hivi karibuni. Na press hiyo imefanywa pale Serena Hotel kama ambavyo nimesema. Steve ameweza kufunguka vitu vingi sana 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 sana. Lakini watu wanachukulia kama vile Steve ni mchekeshaji, kwa ni vitu vya kuchekesha chekesha, lakini wengine pia wametafsiri kwamba hajatumia busara nidhamu kwa kitendo alichokifanya cha kumwambia Mwana FA mbunge, kiongozi kwamba masaa 48 ulioyatoa kampe bibi yako. Watu wengi wametafsiri kauli hiyo kwamba sio kauli nzuri kwa Steve Nyerere kuitoa kwa kiongozi ambaye anamuongoza na yupo kwenye nchi. Lakini Steve, kama ambavyo nimesema, watu hawakuhitaji, hawakutaki, lakini bado ameendelea kuwepo kwenye nafasi na kuendelea kupambana. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV na Instagram trendytv__ kuendelea kupata update zote zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia usiache kutufollow kama ambavyo nimesema, na kutakia siku njema.